Zangu Waislamu, katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayafanyie bidii katika maisha yake hapa duniani ni yeye kuhakikisha anaishi katika maisha ya dini, anaishi katika mafundisho ya Uislamu, yale ambayo yaliyoelezwa katika Qur'ani na yaliyoelezwa katika sunna sahihi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hiyo ndio najaha yake, na huko ndio kufaulu kwake, ikawa Muislamu kauli zake, maneno yake, vitendo vyake, shughuli zake ambazo anazifanya kila siku, anafuata utaratibu ambao aliyowekewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa Ta'ala katika aya mbalimbali katika Qur'ani akituhimiza sisi kuishi maisha ya kidini. Anasema Allah azza wa jalla, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hakika njia yangu hii ya Uislamu ifuateni, fattabi'uhu, ifuateni njia hii imenyooka, wala tattabi'u subula, na wala msifuate njia nyingine. Subula huna wanachuoni wa tafsiri maana yake ni ashubuhati wal ahwa wal bid'a. Ikawa Muislamu anaacha kufuata ile njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia na kufuata njia nyingine. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula, na wala msifuate njia nyingine ambazo ziko kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, fatafarraka bikum an sabilihi, njia hizo na mienendo hiyo na mifumo hiyo ya maisha itakufarikieni nyinyi na kukutengeni katika kufuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, fuateni yale ambayo yaliyoshushwa kutoka kwa Mola wenu, wala tattabi'u min dunihi awliya, na wala msifuate sheria zingine, msifuate mienendo mingine ambayo inakwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe Muislamu una kabila yako, una mila yako, kuna mambo umeyazoea katika mila yako, kuna mambo umezaliwa umeyakuta. Maadamu wewe ni Muislamu, wajibu wako ni kufuata sheria, ni kufuata yale ambayo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha, ni kufuata yale ambayo Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuelekeza. Ndugu zangu Waislamu, haiwezekani Muislamu akawa ni mtu ambaye anafuata Uislamu wa sawasawa, ni lazima akubali mafundisho yote ya dini. Yaani mtu ikawa katika masuala ya biashara, katika masuala ya miamala, katika maisha yake ya kila siku, asichague sheria. Akawa mtu amejiwekea sheria kwamba yeye sheria akiwa msikitini, lakini akiwa kwenye biashara, akiwa nyumbani, akiwa wapi, akawa yeye anafanya anapotaka yeye, anafanya vile ambavyo matamanio ya nafsi yake yanavyotaka. Ikiwa wewe ni Muislamu unafanya hivyo, tunasema bado hujafuata Uislamu kikamilifu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama kana lilmu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana lilmu'minin, haikuwa kwa muumini mwanamume wala mu'minatin, wala muumini mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Allah na mtume wake wakihukumu jambo fulani, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kisha watu hawa wakawa na hiari katika jambo lao kwamba nifanye au nisifanye. Waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, mtu yoyote ambaye atakayemwasi Allah na mtume wake, mtu huyo atakuwa amepotea upotevu wa wazi. Ndugu zangu Waislamu, ukamilifu na mtu kufuata Uislamu wa sawasawa ni yeye kufuata Uislamu ule ambao alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ambao waliokuwa nao masahaba, Uislamu ambao waliokuwa nao tabi'in, zile alquruni thalatha almufaddala ndio ambazo tumathilu alislam sahiha, ndizo ambazo zinaelezea Uislamu mzuri. Ukitaka Uislamu mzuri ni wewe kufuata zile karne tatu bora, karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, karne ya masahaba, karne ya tabi'in. Hawa ndio ambao walikuwa na Uislamu safi. Uislamu baada ya hapo umeingizwa mambo mengi ambayo hayawezi mtu kuyatofautisha kwamba haya ni katika dini, haya si katika dini, isipokuwa ni lazima yeye asome dini yake vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibisha sisi kama tunataka Uislamu wa Wa ta'ala anasema fa in amanu, ikiwa wataamini, yani sisi tunaamini, ikiwa wataamini bimithli ma amantum bihi, kwa vile ambavyo mlivyoamini nyinyi, wanaambiwa masahaba, ikiwa watu watakaokuja baadaye wakaamini kama mlivyoamini nyinyi, fakad ihtadau, hawa watakuwa ndio wameongoka. Wa in tawallau, na ikiwa watakengeuka wakawa si watu wenye kufuata Uislamu aliokuwa na masahaba, Uislamu aliokuwa nao tabiina, fa innama hum fi shiqaq, watu hawa watakuwa katika mipasuko, watakuwa katika hawaelewani, dini yao itakuwa si dini ile ambayo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wale ambao waliotangulia katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata kwa wema. Angalia, Allah anawasifia masahaba katika ansari na muhajirina, kisha akasema walladhina tabauhum biihsani, na wale waliowafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia hawa masahaba na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo na wewe ukitaka upate radhi za Allah azza wa jalla, ni lazima ufuate ule Uislamu ambao waliokuwa nao masahaba hao wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu yoyote ambaye Uislamu wake utakuwa uko tofauti, yani amechanganya changanya mambo, hawezi kuwa na Uislamu wa sawa, na matokeo yake atapata fedheha, atapata mitihani katika maisha ya dunia, lakini kadhalika na maisha ya akhera. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu yoyote ambaye atakayeleta upinzani akawa si mwenye kufuata mwenye kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Njia isiyokuwa ya waumini, waumini wanakusudiwa hapa, wa kwanza wanaingia ni masahaba, sabili almu'minin, tariqati sahaba, Uislamu ambao waliokuwa nao masahaba. Ikawa mtu una Uislamu wako wewe, una mafundisho yako ambayo yanakuwa tofauti na masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala asema nuwallihi ma tawalla, mtu huyu tutamwelekeza kule ambako yeye anakutaka, wanuslihi jahannama wa sa'at masira, na tutamuingiza katika jahannam, na jahannama ni mafikio yaliyokuwa mabaya. Ndugu zangu Waislamu, nimetanguliza kuyasema haya leo. Katika ulimwengu tunaoishi katika Uislamu kuna makundi mengi kiasi ambacho mpaka Muislamu asema sasa mimi nimfuate nani? Kila huyo shekhe huyo asema hivi, shekhe huyo asema hivi, tumfuate nani sasa? Jawabu ni jepesi tu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye alikuwa ni mtume wa haki. Allah subhanahu wa ta'ala amempa jawami al-kalim, amempa zile dalaili nubuwa, maneno yake yanaashiria kwamba yeye ni mtume. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha masahaba sala alfajiri, kisha akawageukia akawapa mawaidha katika maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema, akasema fa innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Mtume anaambia masahaba, yule ambaye atakayeishi muda mrefu baada yangu mimi, akapewa umri mrefu wa kuishi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi. Mtume akatoa solution sasa, njia ni ipi? Fa alaikum bisunnati, jilazimisheni na mwenendo wangu mimi, wa sunnati alkhulafai rashidina, na sunna na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Tamassaku biha, shikamaneni barabara na sunna hizo, wa addu alaiha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo yaliyozuliwa katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa hakika kila jambo ambalo lililozuliwa katika Uislamu ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala. Sasa haya maneno haya katika kuyafahamu, kila mtu azungumza la kwake. Ikhtilafu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja katika hii hadithi si ikhtilafu za masuala ya kifikihi, kwamba huyo asema kadha, huyo Zaidi, kwa sababu masala ya watu kutofautiana katika masala ya kifiqhi yalikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume aliambia masahaba, la tusalliyanna ahadakum al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu swala ya alasiri isipokuwa kwa Bani Quraidha. Bani Quraidha walikuwa ni Mayahudi katika mji wa Madina ambao walivunja ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khitabu yatoka kwa Mtume, asiswali mmoja wenu alasiri isipokuwa Bani Quraidha. Walipofika njiani masahaba, muda wa swala alasiri ikafika, wakagawanyika makundi mawili. Kuna wengine wakaelewa kwamba Mtume amemaanisha hata kama alasiri ikiingia tusiswali, tukaswali kule. Wengine wakasema Mtume alimaanisha kwamba tuwahi, lakini haina maana kwa muda wa swala ukifika tusiswali. Ikhtalafa as-sahaba fi ahdi rasul, lakini fi madha? Fi masail fiqhiyya, katika masala ya kifiqhi, si katika masala ya kiitikadi. Yani al-amthila kathira, mifano iko mingi. Nasema hivi kwa sababu baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam yalidhihiri makundi katika umma kama alivyosema yeye mwenyewe. Na mwanzo kabisa kudhihiri makundi haya ilikuwa ni mwaka wa 35. Mwaka 35 Hijiria ndio mwaka aliuliwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Baada ya kufariki Uthman, kulidhihiri makundi ambayo yalikuwa na itikadi tofauti na itikadi ambazo alikuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ambayo ni Abu Huraira wa rawahu ashabu sunan kwa alfadhi tofauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iftarakat alyahudu ala 71 firqa, Mayahudi walifarikiana na kutengana na kuparaganyikana vikundi 71. Waftarakat an-nasara ala 72 firqa, na manasara wakagawanyika vikundi 72. Wataftariku hadhihi al-umma ala 73 firqa, na umma huu wa Kiislamu utagawanyika vikundi 73, kulluha fi nar, vikundi vyote viko na motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qalu ma hiya ya Rasulullah, kundi hilo ni lipi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika riwaya tofauti tofauti, ingine akasema jamaa, ingine akasema ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, kundi lolote ambalo litakalofuata mwenendo wangu mimi na masahaba, hilo ndio firqatun najia. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina lil haqq la yadhurru man khadhalahum wala man khalafahum hatta yati amrullah, litaendelea kuwa kundi katika umma wangu dhahirina lil haqq, ni lenye kunusuriwa katika haki, la yadhurru man khadhalahum, halitodhurika kwa yule mwenye kuacha kulinusuru, wala man khalafahum, wala yule ambaye mwenye kulikhalifu, hatta yati amrullah, mpaka ije amri ya Allah. Amri ya Allah kwa mujibu wa wanachuoni shurahul hadithi wanasema ni kiyama. Hii hadithi wanawachuoni wa hadithi ulama jahabidha wametupa maana hadithi hii maana yake nini? Kwa sababu baada ya kuzungumza haya maneno leo ukimkuta mtu ambaye ni Shia, ukimkuta Khariji, ukimkuta Sufi, ukimkuta nani, kila mtu asema ni yeye firqatun najia, ndio yeye alikusudiwa. Sasa kiasi ambacho imekuwa ni matatizo. Tuangalie ulama hadithi ambao wao walikuwa karibu na zama za utume. Mwanawachuoni wa kwanza alitafsiri hadithi ni al-Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani, imam min a'immati ahli sunna, ambaye huyu alizaliwa mwaka wa 164. Yaani maana kizungumza maneno sema mawahabi, nakutajia zile kauli za wanachuoni wa zamani. Sasa Imam Ahmad wamsikia wewe, amezaliwa mwaka 164. Leo tuko mwaka 1447, ni zaidi ya miaka 1000 na miaka ngapi iliyopita. Mwanachuoni huyu akafariki mwaka wa 241. Alipoitamka hii hadithi akasema, in lam yakunu ahla alhadithi fala adri man hum, ikiwa hawa waliokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi si wanawachuoni wa hadithi, sio ni kina nani hao? Akaja mwanachuoni mwingine kuyafafanua maneno haya Imam Ahmad, anaitwa Al-Qadhi Iyad, alifariki mwaka wa 440, mwaka wa 544, katika wanachuoni wa Maliki, akasema maneno mazuri ambayo ndio Muislamu anatakiwa yashike haya. Akasema, innama arada Ahmadu Ahla sunnati wal jamaa wa man yataqidu madhhab ahli alhadith. Huyu mwanachuoni Qadhi Iyadh akasema Imam Ahmad amekusudia, inama arada Ahmad ahla sunna, amekusudia ahli sunna, wa man yataqidu madhhab ahli alhadith, na mtu yoyote ambaye atakayeitikadi madhehebu ya watu wa hadithi. Sasa unaweza ukashangaa mtu leo aje kubabaisha akasema, ah bwana, unajua mambo ya ahli sunna kuja juzi juzi. Mwanawachuoni katika wanawachuoni wa matabiina, wale wanachuoni katika wanafunzi wa masahaba, anaitwa Muhammad bin Sirin, kafariki mwaka wa 110. Baada ya kufariki Uthman, makundi yakadhihiri. Kwa kundi la kwanza kudhihiri kabisa lidhihiri makhawarij alladhina yaqtuluna almuslimina wa yad'una ahlul awthan, watu ambao kazi yao wao ni kuua Waislamu na kuacha makafiri. Yani wao yatakarabuna ila Allah bikatli almuslimin, wanajikurubisha kwa Allah kwa kuua Waislamu. Hawa ndio watu wa kwanza kudhihiri katika umma, na ndio waliomuua Uthman, ndio waliomuua Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Baada ya kudhihiri makundi kama haya, Muhammad bin Sirin akaweka msingi wa kila Muislamu anatakiwa ushike. Akasema kanu, yani as-sahaba, la yasaluna anil isnadi, masahaba walikuwa hawaulizi kuhusu sanadi. Yani ilikuwa zama za Mtume, ilikuwa mtu akisema tu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanachukua la rasul ain. Falamma waqa'at alfitna, fitna ilipotokea, wal fitna huna almaqsud maqtal Uthman mwaka 35. Zama ilipotokea fitna, qalu sammu lana rijalakum, wanasema hivi, haya tutajieni wapokezi wa hayo mnayoyasema. Ndio mpaka leo watu wa sunna wamechukua hivyo. Ukileta jambo la dini lazima uwe una ushahidi. Huja kuwepo zama za Mtume, wewe nani kusimulia hayo? Ikawa sasa masahaba wasema, Muhammad bin Sirin asema fayundharu min ahli sunna fayukhadhu hadithu. Kuna tazamo sasa, mtu akiwa ni katika watu wa sunna ndipo zachukuliwa hadithi zake. Wayundharu ila ahli bid'a fala yukhadhu hadithu, ikiwa ni katika watu wa bid'a hazichukuliwi hadithi zao. Maana yake ni nini? Walidhihiri watu wana itikadi tofauti, wana fikra tofauti, na wakawa wanasapoti fikra zao kwa kuanzisha na kuchomeka hadithi za uongo. Lakini wanawachuoni jahabidha ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaweka katika umma huu kwa lengo la kuilinda sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifichuliwa watu hawa. Na ndio maana yule Sufyani Thauri, Sufyani bin Saidi Thauri alifariki mwaka wa 161, anasema falamma lamma stamala ruwatu alkadhiba istamala lahum tarikh, zama wale wapokezi walipotumia uongo kutaka kuichafua dini, sisi tukatumia historia. Yani dawa ya mtu muongo ni historia tu. Ikawa ukitaja hadithi unaulizwa, inaangaliwa yale unayosimulia na yule uliyemtaja ulikutana naye, yule mtu pengine alikufa kabla yako wewe. Ikawa watu wa ulama wanafuatilia kwa lengo la kulinda sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kudhihiri makhawariji, wakadhihiri mashia, gulatu shia. Baada ya mashia makundi yakanadhihiri siku hadi siku, mpaka waja kudhihiri masufi, wale watu kukohoa wale. Sasa leo mtu ukimwambia asema, ah, unajua tuzungumzie mambo mengine masahaba tufanye. Sasa Mtume alikuwa anakohoa? Mtume alikuwa akimtaja Allah anataja na kukohoa. Haya ni mambo ambayo yalizuliwa katika mji wa Baghdad huko. Kuna watu wakatengeneza yale mazawia yale. Mazawia ni sehemu tofauti na msikiti. Yaani katika Uislamu hakuna sehemu nyingine maalum ya kutengwa kwa ajili ya ibada tofauti na msikiti. Lakini walioanzisha masuala hayo kwamba kuna sehemu watu wanakutana kwa ajili ya kufanya ibada tofauti na msikiti ni watu ambao walijiita masufi katika mji wa Baghdad. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa Muislamu anataka kuwa na Uislamu safi, Uislamu wa sawasawa, ni yeye ashikamane na mwenendo wa Mtume na maswahaba zake. Na walillahi alhamdu, kama alivyosema Mtume, mpaka kiyama kinasimama bado wanaochuoni wa ahli sunna, mashehe wa ahli sunna wametapakaa kila sehemu. Angalia mtu unayemsikiliza, angalia mtu unayemuuliza fatwa, asije akakuingiza katika shimo. Mtume anasema kuna duatun ala abwabi jahannam, kuna madai wamekaa katika milango ya jahannam. Msingi ambao tukwenda nao ni wale waliosema Imam Muhammad bin Sirin kwa kusema inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika elimu hii hadithi ni dini, angalieni machukua kwa nani. Leo kila mtu akiingia YouTube na bando lake, akiona mtu kavaa kilemba kama nilivyovaa mimi hivi, pengine ana ndevu nyingi au ana koti kubwa, kilemba kikubwa, ndevu nyingi, kata suruali, si alama kwamba huyo mtu Yake ni safi. Hapo takriban miaka kuanzia yani mwishoni mwa miaka 2011, 12 kurudi nyuma, vijana wangapi waliingia katika ukhawarij? Wale makhawarij, madaishi, maalishababi, sio watu gani? Ukiangalia mtazamo wao, ukiangalia utaona ni watu wa sunna na watu waliowaamini misikitini, ikawa mtu anampa mimbari anapo anaswalisha. Haya, mwisho itokea nini? Dini ya Uislamu haichukuliwi kwa kila mtu. Sio kila mtu unayemuona kwa kofia kanzu basi ni shehe. La, wengine ni watu waovu na watu ambao wameifahamu dini vibaya. Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi husna wa sifatihi al-ulya ayuwaffiqana jami'an fi ittiba'i sunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimati fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.